Mungu katika jina la Yesu Kristo, ninakusalimia kwa damu ya Yesu. Ninajua ya kwamba huu mzima Mungu amekulinda na amekutenda yaliyo mema. Karibu katika mahubiri haya ambayo ni mahubiri ya kulijua neno la Mungu na kupea nguvu wale wasio na nguvu, kuinua wale walio chini kupitia neno la Mungu na kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa majina ni Apostle Mwangi Harrison. Madhabahu haya ni ya The Blessed Covenant of Zion ambayo inakuletea huu ujumbe ili neno la Mungu liweze kukuweka huru na neno la Mungu likufungulie njia na barabara za kufika kwake Mungu. Maana neno la Mungu ndilo kifunguo cha kutufikisha kwake Jehova Mungu. Mungu akuinue na akubariki unapoendelea kuwa pamoja nami, na ninataka nikuletee neno kutoka kitabu cha Yeremia 33, tuanze mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Kuna mambo mengi duniani ambayo tumekosa. Watu wengi tumekosa afya na tumekosa amani. Huu ni mji wa Mungu uliokuwa umeachwa na Mungu kwa sababu ya matendo waliotenda mbele za Mungu ambayo ni matendo maovu. Waisraeli wakawa wamemkataa Mungu, nyuso zao wakaziangalia, wakaonyesha Mungu kisogo, wakasema kwamba hatutaki kuongozwa na Mungu, wakasema ya kwamba hatutaki neno la Mungu. Kama vile ilivyo ndani ya duniani siku ya leo, watu wamekataa neno la Mungu, watu wamekataa roho wa Mungu, watu wamekataa agano la Mungu. Lakini hilo agano la Mungu na roho wa Mungu ndiye atakaye tupeleka kwa Mungu. Hivyo basi Mungu akawa amewaonea rehema, amewahurumia, kwa sababu yeye ni wa rehema nyingi na ni wafadhili nyingi. Walikuwa wametekwa nyara na Nebukadneza. Haikuwa mapenzi yao, lakini ilikuwa mapenzi ya Mungu ili wafundishwe namna ya kumtii Mungu. Naye Mungu akagairi na akaona ni vyema watoe katika ndani ya Babeli na watoe kwa mkono wa watesi wao. Maana walipoingia kwa watesi wao walipatwa na njaa, wakapatwa na mauti, wakapatwa na majeraha, wakapatwa na magonjwa mbalimbali. Lakini Mungu akawa wa rehema kwao na akataka kuwarudisha katika nchi yao. Ndipo anasema ya kwamba mji huu na watu walio kwa huu mji ambao ni Wayuda, wale Wayuda waliokuwa wametekwa nyara na Nebukadneza, Mungu akataka kuwarejesha katika nyumba ya mkate ili njaa waliokuwa nayo iweze kuwaondokea, waondokewe na maradhi waliokuwa nayo. Ndipo anasema kwamba nitawaletea afya, nitawaponyesha na kuwarudishia amani. Siku ya leo ni mambo gani ambayo imefanya we usiwe na amani? Kwa nini umekaa maisha isiyo na amani? Kwa nini umekaa katika hali iliyo na ukiwa na uharibifu? Ningehitaji urudi kwa Mungu, naye Mungu ukirudi kwake, roho yako ikinyenyekea kwa Mungu, ukinyenyekesha nafsi yako kwa Mungu, naye Mungu atasahau na yale aliyokuwa amekuletea. Atasahau na kuondolea magonjwa na maradhi, atakuondolea hukumu, atakuondolea laana alizokuwa amekulaani nazo na kukutoa mbele zake. Ni wakati mwema Mungu arejeshe watu wake na kuwarejesha katika amani. Maana unapoachwa na Mungu, amani papo hapo inakuondokea, afya papo hapo inakuondokea, utukufu papo hapo unakuondokea. Hivyo ni vyema kukaa kwa Mungu aliyekuita. Hivyo ni vyema kukaa kwa huyu Mungu anayekuita, maana umekaa katika Babeli. Huko Babeli huwezi saidika, huko kwa dhambi hauwezi saidika. Ndani ya hizo dhambi unazokaa ndani yake, katika ndani ya raha unazokaa ndani yake, hauwezi saidikia huko. Lakini kwa Mungu anakuita ili awe msaada kwako, ili awe afya kwako, ili awe amani kwako. Tazama boma yako iliharibika, tazama maisha yako iliharibika, uliingia kwa pombe, ukaingia kwa anasa za kila aina, lakini Mungu ana rehema juu yako. Mungu anakuhitaji, Mungu anakupenda vile ulivyo. Hivyo njoo kwa Mungu ili akurejeshee afya, akurejeshee utukufu, akurejeshee shibe katika jina la Yesu Kristo. Na kwa Mungu hakuna hasara. Kwa shetani kuna hasara mingi, kuna maradhi mingi, kuna vifungo mingi, kuna vita mingi, kuna majaribu mengi. Lakini kwa Mungu ukija anakupea amani. Ndipo anakuambia kwamba ukija kwake na ukirudi kwake, yeye ana fadhili nyingi. Atakurehemu sawasawa na fadhili zake, na wingi wa rehema zake utakujaza moyo wako na fikira zako. Neno linasema ya kwamba nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza. Hivyo Mungu anataka kukujenga uwe mtu wa maana. Mungu anataka kukufanya mtu heri. Mungu anataka akuumbe ili utokee ukiwa na sifa na uweze kumshukuru Mungu ukiwa hauna jambo linalokufunga na hauna jambo linalokutesa. Hivyo njoo kwa Mungu na Mungu atakupokea. Mungu hatakutupa, maana yeye ndiye huwakusanya waliotupwa, waliodharauliwa, waliokataliwa, naye Mungu anawafanyia ibada takatifu iliyo ya haki, nao wanaishi wakiwa na furaha. Hivyo basi siku ya leo ningeomba neno hili likufikie ili likufanye mtu mpya, lifanye maisha yako kuwa mapya ukiwa na Mungu, ukiwa na Yesu Kristo, ukiwa na Roho Mtakatifu, nawe mambo yako itakuwa sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe na wewe ili Mungu akufungue na akutoe katika maisha isiyo yake na akutoe ndani ya njia zisizo zake. Jina lake ni takatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama huyu anakuhitaji, anataka kutoka kwa anasa zake, anataka kutoka kwa vifungo, anataka kutoka kwa laana, anataka kutoka kwa hukumu. Mungu, ninakuomba ukamsikie na ukamkubali na ukamjenge na ukamtende yaliyo mema, ukambariki, maana wewe ndiye Mungu wa baraka, ukamponyeshe katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba Yesu utamtimizia in Jesus name. Nifikie kwa hii namba 0728 55 86 33, 0728 55 86 33, na Mungu atakuinua na atakubariki na atakurejesha katika hali yako uliyokuwa nayo ya hapo mbeleni, maana yeye ni wa amani na ni wa rehema.